Ukakaa kwenye kiti chako.
Wala hatatokea
Oh glory.
mwingine ila wewe uliye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Unaweza ukakaa pale ulipo. Thank you Jesus. Nyosha mkono wako mmoja juu kwa Yesu. Namsikia Roho Mtakatifu ndani yangu kwamba kuna watu ni kama wanatakiwa wabatizwe na Roho Mtakatifu katika ibada hii. Nimeona kama maji yanayotibuka ambao kuna watu wanatakiwa waingie, wamekaa nje ya bubujiko kwa muda mrefu. Wamekuwa nje ya bubujiko la Roho Mtakatifu kwa muda mrefu kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo. Umekuwa nje ya birika kwa muda mrefu. Wakati umenyosha mikono yako juu, anza kumnong'oneza Roho Mtakatifu kwamba anapowazuru wengine asikupite katika siku ya leo. Moyo usilie, sifa mpe Bwana, usinung'unike, yeye akujua, ajua shida zako, ajua ulivyo. Moyo wangu imba, sifa mpe Bwana. Hilo ni neno kutoka kwa Bwana. Moyo usilie, sifa mpe Bwana. Usinung'unike, yeye akujua, ajua
Shida zako,
ajua Karabagena maganta.
ulivyo. Moyo wangu imba.
Naona vitu kama mawe vinavyoondolewa kwenye moyo wako. Imba tena, moyo usilie.
Moyo usilie, sifa mpe Bwana.
Ariraboina maya. Oh.
Usinung'unike, yeye akujua, ajua shida zako,
Rabaye. Mashamaga. Karira yenderererebo. Mwambie Yesu anayejua shida zako.
ajua.
Wanadamu hawana msaada, lakini Yesu anajua shida zako.
Imba, sifa mpe Bwana.
Moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Jehova. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Jehova.
waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Waweza tuma neno la uzima, waweza tu. Namuona Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia, jiachilie. Zima libadilishe yote, hata usiyafanye, siyafanye hayo yote, bado Waweza tu maneno,
Waweza tu maneno
la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye. Maji ya uzima, maji ya uzima yaingie kwako. Endelea kumwambia Bwana, waweza tu maneno,
waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Roho wa Mungu ananiambia kuna majaribio ya mauti yanayofanywa juu ya Lift Him Up Church. Kuna trials za mauti, majaribio ya mauti. Yaani kuna mitego ambayo inatakiwa itufikishe kwenye mauti. Vifo vya kutengenezwa, vya kukusudiwa. Nataka tuvikatae sasa, ili watusimamishe, watunyime nguvu kule tunapopaenda. Kuna mauti za ndugu zako zinakusudiwa, watu wako wa karibu. Mimi nataka wewe uwe kuhani kwa ndugu zako. Tukiomba hapa, hata babu aliyekondoa wasiipate nafsi yake na mwili wake. Ukimaanisha hapa tunaweza kuingoa hiyo mauti inayokusudiwa. Nitaamini. Wangapi wanaamini? Bado nitaamini. Wangapi wanaamini tunaweza kuikataa mauti hiyo? Nitaamini. Haleluya. Wewe ambaye unapambana na mauti kwenu, nitaamini. Usimame pale ulipo. Nitaamini. Wewe ambaye unaona kuna roho ya mauti unaoshindana nayo, usimame. Bado roho wa Mungu akosei. Naimba nitaamini. Bado nitaamini.
Bado nitaamini.
Si mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza ametuponya kwenye mauti. Unitoa katika mauti. Tena si mara ya kwanza ametoa katika mauti. Si mwambie tu ya kwanza unitoa katika mauti. Imba tena, sio mara ya kwanza. Si mara ya kwanza kunitoa katika mauti. Sema tena, sio mara ya kwanza. Si mara ya kwanza kunitoa katika mauti. Piga kelele, sio mara ya kwanza kunitoa. Si mara ya kwanza kunitoa katika mauti. Nina ushuhuda.
Nina ushuhuda zaidi ya moja.
Nina ushuhuda.
Nina ushuhuda maalum
Wako kifuani, sema Bwana Yesu, kila makusudio ya kuzimu,
Yesu, kila makusudio ya kuzimu,
naomba umaanishe ni ujumbe kamili kutoka kwa Bwana. Sasa mashetani lazima na wachawi wakasirike, watake kutushusha moyo. Nataka tuifukuze mauti iliyopanda madirishani, ikimbie ikisikia jina lako na ndugu zako. Una uwezo huo. Sema Baba uliye mbinguni.
Baba uliye mbinguni.
Ayayaya, sema tena Baba uliye mbinguni.
Baba uliye mbinguni.
Sema tena Baba uliye mbinguni.
Baba uliye mbinguni.
Sema Yesu unayeweza mambo yote.
Yesu unayeweza.
Sema Yesu unayeweza mambo yote.
Yesu unayeweza.
Bwana unayeweza mambo yote.
Bwana unayeweza mambo yote.
Nimekujia wewe ili nisiaibike.
Nimekujia Ili nisiaibike.
Kila roho ya mauti katika maisha yangu, Ewe mauti, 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 piga kelele mauti, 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 Ng'oka!
Kila roho ya mauti katika maisha. Ewe mauti, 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 mauti.
Nataka ikusikie. Naiona imejificha kwenye kansa, naiona imejificha kwenye ajali, Naiona imejificha kwenye kulogwa, naiona imejificha kwenye paralysis, naiona imejificha kwenye figo, naiona imejificha kwenye maeneo mbalimbali.
Yes.
Nataka uingoe, una uwezo wa kuingoa. Mimi nataka uishi. Haleluya! Kama Mtume Paulo alivyosema, alisema sio mimi ninayeishi bali Kristo anayekaa ndani yangu. Nataka sasa hiyo mauti, usijali cheti cha daktari ulicho nacho. Nasema usijali cheti cha daktari ulicho nacho. Usijali wamesemaje kwa ajili yako. Wewe liangalie neno la Bwana katika maisha yako ili tuifukuze mauti kilomita nyingi katika maisha yetu. Ulilogwa kwa gharama sana. Wengine watu walitoa watoto wao waweze kuweza kukuletea mauti. Wengine walitoa fedha nyingi sana. Nataka upigane na majitu. Paulo anasema nilishindana na hayawani pale Efeso. Nataka ushindane na hayawani wa Tanzania. Nataka ukanyage Tanzania na mamlaka ya Bwana. Tamka, sema mauti.
Mauti.
Unamjua Yesu.
Unamjua Yesu.
Alipigwa, akafa, ili mimi niwe hai.
Alipigwa, akafa ili mimi Niwe hai.
Leo ninakung'oa, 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 Haya, ng'oa, ng'oa hiyo mauti, ng'oa,
Leo nakung'oa, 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 nakung'oa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pambana, ng'oa hiyo mauti, ng'oa, ng'oa hiyo mauti, ng'oa, ng'oa hiyo mauti wewe, ng'oa hiyo mauti wewe, ng'oa, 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 ng'oa hiyo mauti wewe,
Ng'oka, ng'oka. Ng'oka, ng'oka. Ng'oka, ng'oka. Ng'oka, ng'oka. Toka, ng'oka.
Ng'oa hiyo mauti wewe, ng'oa, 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 ng'oa.
Yesu.
Yaka baba baba baba, yaka baba baba baba, yaka baba baba baba.
We mauti.
Yaka baba baba baba, yaka baba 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 baba.
Ng'oka.
Ng'oa, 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 ng'oa. Iambie hapana kwa watoto wako. Iambie hapana. Iambie hapana. Ng'oa, ng'oa, ng'oa.
Nakung'oa, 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 nakung'oa.
Shakatala bosha, nangoa, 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 nangoa kwa moto, nangoa mauti, ewe mauti, ewe mauti, nakung'oa leo, nakung'oa leo, nakung'oa leo, ng'oka, ng'oka, ng'oa, ng'oa mauti, ng'oa mauti, ng'oa mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ng'oka, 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 nakung'oa, nakung'oa malangoni, nakung'oa kwenye lango langu, nakung'oa kwenye familia, nakung'oa kwenye rafiki, nakung'oa leo, nakung'oa leo, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe mauti, ewe mauti, nakung'oa kwa moto, nakung'oa kwa moto, nakung'oa kwa moto, nakung'oa kwa moto, ng'oka, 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 iambie iondoke, na ing'oa, na ing'oa, na ing'oa kwenye malango, ng'oa mauti kwenye malango, ng'oa mauti kwenye malango.
Ndugu yako wa damu lazima umlinde. Ndugu yako wa damu lazima umlinde. Natamka kwa jina la Yesu, ndugu yako wa damu lazima umlinde, wasiwe na nafasi kwake. Kwa sasa nimemwomba Yesu, hata kama kuna vitu ilikuwa vitokee, Bwana aviahirishe, kwa sababu watajivuna, watadandia waseme ni wao. Kwa vita tulionayo sasa, watadandia waseme ni wao. Kwa namuomba Bwana aviahirishe, visogee huko mbele, tumalize vita hii kwanza. Ni kitu cha kawaida msofe, jua lilikuwa linazama, jua lilikuwa linazama. Gideon alipigana vita ikafika usiku. Ikifika usiku, ni desturi kwamba jua sasa lizame, maana muda wa kuzama jua umefika. Lakini mwanaume mmoja anaitwa Yoshua akaona hapana, bado kuna kitu ninadaiwa. Nami nimemsihi Bwana, hata kama ilikuwa ufe mwaka huu, nina ndoto, nataka tuende Njiro pamoja. Wiki ijayo tunazindua maombi ya siku 40, Jumapili tunazindua annual prayer ya mwaka. Katika siku zile 40 nitakuwa nina kazi, maana nimekuja na ardhi ya mikoa yote ya nchi hii, ninayo ardhi ile. Nina kazi ya kukumilikisha kila mkoa. Kila siku tutakuwa tunanyakua mikoa hii miwili au hata mmoja tu, ili hata kama wewe hutaishi Rukwa, lakini labda mtoto wa mtoto wako atapangiwa akawe mwalimu sekondari ya Rukwa. Atakapofika kule Rukwa miaka hiyo, mizimu ya Rukwa iwe na taarifa kwamba babu yake huyu alipewaga Rukwa. Mimi kwa sasa siishi maisha yangu, naishi maisha ya wengine. Mimi siishi maisha yangu kwa sasa, mimi nawaangalia wengine wanaokuja. Nimeteseka kwa sababu sikutengenezewa njia na waliotangulia. Nataka niwatengenezee njia wanaokuja, wapite mahali ambapo ni pa uhakika kwa maisha yao. Kwa tuko na siku za kuinenea nchi, tunayo. Tuna ile ardhi ya mikoa yote, tunayo. Nitakupa nafasi ya kuikanyaga ile ardhi, utamke maneno individual person. Utaikanyaga, utasema Dar es Salaam, wewe na mimi ni kitu kimoja, sio Wazaramo wenye haki na wewe, bali watakatifu ndio tuna haki na wewe. Nitakuingiza kwenye ikulu zote za Tanzania katika ulimwengu wa roho. Mbona hamsemi amen? Mbona hamsemi tena amen? Nitakuingiza kwenye ikulu zote za Tanzania, ikulu zote za mikoa, na wewe utatamka, utasema kwa ajili yako Kama umeshazeeka kidogo, utasema kwa ajili ya mtoto wako na watoto wa watoto wako kwamba nafasi za utawala katika taifa hili sio za wale wanaotumwa na shetani, bali ni wale wanaotumwa na mbingu. Na kuanzia sasa Tanzania iko mikononi mwa Bwana. Sema amen. Mkono wa Mungu una nguvu zaidi ya mkono wa nyati. Usiogope. Wewe si ulikuwa ufe, unakumbuka? Mara ngapi ilikuwa ufe wewe? Mara, anasema mwenyewe mara ngapi? Mara tatu. Lakini leo si uko hapa. Ulikuwa mzee. Sasa hivi wewe ni kijana. Kwa nini? Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au huyu akushuhudie. Aliniambia jana mtoto wako alifanya nini? Alianguka, akazunguka. Huyu hapa John, wewe ni mtu mzima, husemei na mama. Hebu eleza kilichokupata ili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Ijumaa siku ya nane nane, nilikuwa nafanya usafi. Wakati nimeenda kuchukua fagio nikaanguka, yani sielewi ni upepo, sielewi nimeteleza, yani sikuteleza kwa sababu ningeteleza mguu ungeshtuka, lakini sikushtuka chochote, yani nilianguka upepo. Nataka kujizuia nashindwa, yani ninabiringita kama tairi. Nikaenda kuangukia kwenye shamba lingine, nilikuja kusaidiwa na baba mdogo wangu.
Huyu anaita aliposema kwa jina la Yesu. Na kwa nini uko unaweka mikono? Yaani utazungukaje usiweke mkono? Si una mikono?
Yaani nashindwa. Najua kabisa ninaanguka na nataka nijizuie kwa sababu nimefika kwenye shamba la mama mwisho kuna mgomba. Nikasema nikifika pale kwenye mgomba nitajizuia, lakini nimefika nashangaa naingia kwenye shamba lingine maana kuna mteremko. Nikaendelea kubiringita, yani nabiringita najizuia, nataka kuweka mkono.
Moyoni unajisikiaje?
Nimefika kwenye shamba lingine.
Kwamba ni unaondoka ondoka hivyo, eh?
Nimefika kwenye shamba lingine ndio nasikia sasa mama anapiga kelele kwa jina la Yesu. Na mimi ndo ile sasa nataka kujizuia nashindwa, afu nikaona korongo lile ambalo liko mbele ya nyumba yetu kubwa, afu lina mizizi kwa chini. Nikasema basi hapa nimeshaingia kwenye korongo. Ile nafika hivi ndo baba mdogo naye ananidaka.
Hebu sema waweza tu maneno la uzima libadilishe yote. Wangapi wanaamini neno likitumwa linaweza kumsaidia mtu mahali popote? Watatu, litume hilo neno ili hako kamauti kanako kusogelea katafute mahali pa kwenda. Kwa hiyo ngoja nizungumze. Nataka nizungumze kwa kifupi juu ya hiki tunachoendelea nacho. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini pasa mmeenda kutembelea nchi? Maya akaniambia yote haya ya nini? Mateso haya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu alinifunulia walioiteka nchi hii kichawi walizungukaga mikoa yote hivyo hivyo kama nilivyofanya. Hivyo hivyo kama nilivyofanya. Tena sio tu kwamba niliona kiroho physically hiyo picha kwamba watu waliondoka wakaizunguka nchi wakafika kila mahali wakafanya ibada, kila mahali walipofika walifanya ibada, kila mahali walipofika walifanya ibada, kila mahali walipofika ibada. Sasa wakati tumeomba, Mungu akasema ni lazima huwezi kupanda wema kwenye uchafu. Huwezi kupanda wema kwenye nini? Uchafu. Ni lazima ung'oe. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10 kuendelea. Ni lazima ung'oe, uharibu, uangamize, ndio ufanye nini? Ndio upande. Kwa kama wao walienda na wewe nenda. Kikawaida Mpentekoste wa kawaida hawezi kukuelewa sana unaposema ni lazima ninaenda. Mwingine akaniuliza unafungua makanisa unapoenda? Hapana. Tena naingia makanisa ya wenzangu, madhabahu zao nazibariki, naziombea. Mungu wainue hawa, watumie hapa Lindi, watumie hapa Mbeya. Lift Him Up Church ina faida gani? Kutumia mafuta karibu milioni 5 ya gari, muda, wakati, ina nini? Ni kwa sababu nimepita level ya kushughulika na vitu personal, nashughulika na vitu vya kijamii. Nilimwambia mtu siku moja, mimi kwa sasa hakuna mchawi anayeweza kuniloga. Akanishinda. Yaani kwa sasa hayupo duniani, hayupo.
Jana nilikuwa naongea na mama yangu hapa, dada Rosi, mtoto wake yuko pale Mtwara pale. Nikamwambia pale Mtwara natamani nifungue kanisa. Nikasema baba, pale kuna wachawi, sia anasema utapata kuna wachawi. Yaani pale nikamwambia yani ni ile tu basi watu wa Arusha wamenikamata, lakini mimi naweza kuingia Mtwara pakawa mahali pa kunywa juice mchana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kwa sababu unajua Baraka, shetani ni mmoja. Hakuna wa Mtwara wa Wasumbawanga. Shetani ni huyu. Hakuna mahali panapompa uwezo zaidi kama nimemshinda wa hapa na wa Mtwara popote. Na ndio maana hatuna hata aliyeugua safarini. Oh, kanyaga chini sema amen, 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 amen. Nasema kanyaga chini sema amen, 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 amen. Na ndio maana walikuwa wanang'aka macho ila hawana cha kufanya. Unajua nimeenda mpaka kwa kina Baba Nurudini ndani, nikatoka salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu namnyaki siku moja tutamfahamu Yesu vizuri. Oh, Samueli parapanda Italia, alafu tutaenda mbinguni. Alafu kule mbinguni tutamuona Yesu alivyo. Tutalaumiana, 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 hatujamtumia inavyopaswa. Nimeona mengi katika miaka hii mitatu. Nimemwona shetani kwa macho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama sijafa hii miaka mitatu kwa mchawi yeyote yule, mimi nasema nitalala na hakuna anayeweza kunichukua na kunifanya chochote. Na alivyo baba ndivyo walivyo watoto wake. Nasema pokea ulinzi wa Bwana katika maisha yako, pokea uhai katika maisha yako, pokea uzima katika maisha yako, pokea ushindi katika maisha yako. Kila anayefuatilia uhai wako aishivyo Bwana Mungu aliyeniita mwaka wa 92 mpaka leo, nimeona makubwa mengi kwa ajili yake. Hata kuacha, nasema hata kuacha, nasema hata kuacha, nasema hata kuacha, nasema hata kuacha, hata kuacha. Hata kama una vyeti vya madaktari, hata kama huna shilingi mfukoni kwako, mimi nina uhakika anaweza tuma neno likabadilisha mambo yote. Alituma neno likabadilisha maisha ya Sara aliyekuwa bibi mkongwe, mayai ya kuzaa yameisha. Akalituma neno alfajiri, malaika wakatokea wakamkuta bibi yuko bandani anafanya usafi. Malaika wakalituma neno wakamwambia Sara, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Sara akacheka akasema, mimi bibi kikongwe, yawezekanaje? Akamwambia lihifadhi. Maandiko yanasema Ibrahim akayahifadhi maneno yale. Nataka uyahifadhi maneno haya. Nasema nataka uyahifadhi maneno haya. Waliosema hutafanikiwa, mimi natamka leo, nasema katika jina la Yesu utafanikiwa, utafanikiwa. Natamka utafanikiwa, utafanikiwa. Yahifadhi maneno haya, wala usiogope. Ibrahim akahifadhi maneno yale, akahifadhi. Alipohifadhi, malaika wakafanya mambo ya ajabu sana. Ibrahimu akamwambia Bwana, kama ni wewe nitokee na mimi tena, nitokee na mimi tena. Kesho yake malaika akamtokea tena na Ibrahimu. Alipotokea Ibrahimu, Ibrahimu akamuuliza maswali, akamwambia ikiwa ni wewe niambie jina lako nani? Akamwambia hawezi kukuambia jina langu. Lakini malaika akafanya la ajabu. Alikaribishwa kula chakula, wakagoma, jamaa akawalazimisha. Alipowalazimisha, malaika mmoja akapiga kile chakula kwenye mwamba, moto ukatoka, alafu wakatoweka na ule moto, hawakuonekana tena. Natamka, natamka na kutamkia, hakuna hirizi itakayofanikiwa juu ya maisha yako. Wachawi wa taifa hili wanalo jina lako. Leo waandike unbeatable. Leo waandike unbeatable. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka ufike mahali uzungumze kama kaka zetu waliotutangulia.
Walizungumza maneno ya ujasiri. Vita tumevipiga, mwendo tumeumaliza. Usiishie njiani. Leo nimefurahi kukuona sana. Kwa mke wangu Mchungaji Mavua, mbona ni msichana mdogo zaidi ya wadada walioko hapa? Si nimekuambia? Nikaanza kumuona kumbe bado nina kazi naye kule Njiro ya miaka mingi tu. Sasa nyie wadada mlioko hapa, chukueni mfano. Chukueni, acheni kukaa kizembezembe. Oh, mimi mzee na miaka 60. Ya huyu unaijua? Na miaka 60, mimi mzee huendi saluni, cheki vitu hivyo. Tuongee ajabu sana. Cheki au kitenge. Wewe umejiachia achia. Umejiachia achia tu. Sikiliza bwana. Kuna watu wanajielewa, wanajitambua. Sasa pale pepo wanapita wapi? Petro, lakini wewe umekata tamaa tu. Mimi mzee. Mimi mzee. Sikiliza. Mtu wa kwanza wa kuyatabiria maisha yake ni mtu mwenyewe. Acha kutafuta manabii. Wewe mwenyewe. Fika mahali gombana na nafsi yako. Kuna watu wamgombanagi na nafsi zenu. Mnatekeleza kile inachotaka tu. Kile inachotaka tu. Kwazika unakwazika. Usiombe huombi. Kuna wanaume wachache kama kina Daudi. We nafsi yangu wewe muhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu. Kaa kimya. Acha mambo ya ujinga ujinga. Sio unakemea wenzako tu, hujawahi kujikemea. Vya kwako na mimi na mwili na mimi ni mtu. Unajiangamiza nafsi yako wewe mwenyewe. Fika mahali sema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema mimi na vyote vikavyo ndani yangu tutamuhimidi Bwana. Kaa kama kina Yoshua waliosimama mbele ya watu wasema chagueni vileo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukifika hapo hawatakuweza. Kwa nini tuliitembelea nchi? Mungu alitupa maagizo. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 13, niongee kwa haraka, mstari wa 17.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu,
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani,
mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani,
mkaiangalie ile nchi ni ya namna gani. Yaani haya maandiko tunayasoma miaka mingi, tulikuwa tunayapelekaga rohoni. Mnanisikiza watumishi wa Mungu? Haya maandiko tulikuwa tunayapelekaga rohoni, kuipeleleza nchi. It was a physical. Mungu anamwambia nani Musa, mtaenda katika nchi ya Kanaani. Huyu Mungu kwa nini mpaka awaambie waende wakaikague? Ina maana kwenda kuna maana kubwa sana, na ndicho tulichokifanya, ndicho tulichokifanya.
Mkaitazame nchi ni ya namna gani, Na watu wanaokaa ndani yake,
Ni ya namna gani? Na watu wanaokaa ndani yake. Nimefika kule Shinyanga, nimefika nimeona Wasukuma walivyo.
Kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayokaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa.
Kwamba ni hodari au dhaifu, ni wachache au ni wengi, na nchi wanakaa ni njema au mbaya, Nitawaambia. Ngoja hapo. Ninaandika kitabu cha Tanzania na Kanisa, nitawaeleza mna nchi ya namna gani. There is, yani kwenye nchi kuna nchi ambayo it is a virgin land, haijawahi kutiwa jembe. Wewe tunasukumana huku Sanawari hivi, viamba viamba. Nitakuonyesha kwa kile kitabu utashangaa. Nilishuka kutoka Njombe kwenda Ruvuma, niliona nchi ambayo sio ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka ujue tuna nchi ya ajabu isiyo ya kawaida. Nimeona mbao utafikiri hii migomba, mbao barabarani, yani mbao, lakini utashangaa eti furniture ni chuma sasa hivi, furniture ni chuma sasa hivi.
Nitakuonyesha mambo ya ajabu katika taifa hili, na nataka nikuambie utashangaa ambavyo kanisa linakwenda kustawi Tanzania na kuwa na fursa ambazo sio za kawaida, maana tutawabariki sisi, mwende mkaikamate nchi, mkashike mikoa, mkalime, mkavune, mkawe na factories. Alafu hapo ndipo ambapo tutakuwa wa kwanza, hatutakuwa tena mikia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkaiangalie makaa ya mawe, niliona milori kwa milori inashuka kule Mtwara, milori kwa milori.
Kwamba nchi ni ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo.
Ni ya njaa au unono,
Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Haimania na Sheshai na Telmai.
Yaani hiyo niyo mikoa hapo ungesema wakafika Geita, wakafika Kigoma, Tabora na Singida na pale Katavi.
Walikuwako huko. Nayo Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Sioni na Misri. Wakafika bonde la Eshkol, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu,
Wakachukua sample, wakabeba sample, na mimi nilikuja na fenesi la Tanga.
wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili.
Fikiri kishada cha zabibu. Nyewe watu tulizeni vichwa. Someni Biblia tuielewe. Tulichukua zabibu pale Dodoma kama mnakumbuka. Kishada ni kale ambako wanakauza 1500, si 500 huku huku, sawa. Kakishada ni kale, lakini ni lizito, watu wawili wanaume wabeba kwa mti. Wewe unafikiri ile nchi ilikuwa ya kawaida? Endelea.
Wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkol kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli.
Ah, my God.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
Wakarejea.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Yes. Sawa.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari ya kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa
Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa.
akasema, na tupande Mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Akasema amen. Mwangalie mwenzako, mwambie ndicho tunataka kukifanya hicho. Wangapi wanataka tupande Mara Tanzania tukaitamalaki? Simama kwa miguu yako.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa aibu tukia inua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa aibu tukia inua macho.